Hata wale ambao wameamua kufanya biashara ya kilimo na wenyewe pia hawako proud kusema mimi ni mkulima.
Kilimo kinagusa ango mbalimbali ambazo zinatuzunguka. Kilimo kinagusa sayansi, na tumesikia hapo tunaambiwa kilimo ni sayansi. Kilimo kinagusa teknolojia, kilimo kinagusa utafiti, kilimo kinagusa ajira, kilimo kinagusa kipato, kilimo kinagusa mambo mengi sana. Tukasema hii kazi tunayoifanya sasa tupige kelele, kilimo ndo kitatufikisha. Hatutofanya kipindi cha Kilimo Kwanza cha studio, hapana. Tutaenda kila mkoa kwa ajili ya kuwafikia wakulima na wadau mbalimbali.
Makala hii tunayoizindua leo, Mheshimiwa Naibu Waziri, ina mengi sana, utajionea mwenyewe na tutaendelea kuiona kadri siku ambavyo zinakwenda kupitia kipindi cha Kilimo Kwanza. Kwa mujibu wa David Kafulila, mkuu wa mkoa wa Simiyu, ametupitisha katika mengi kuhusu Simiyu na kilimo, kuhusu kilimo na maisha ya Simiyu, kwa kuonesha namna sekta chini ya awamu ya sita ndani ya mwaka mmoja wa mama yetu Samia Suluhu Hassan ulivyowekeza zaidi ya shilingi bilioni 126 katika sekta za umeme, maji, barabara, afya na elimu, zote zikiwa ni sehemu mtambuka kwa maana ya cross-cutting sectors katika kujenga misingi ya maendeleo vijijini, ambayo ndio nguzo ya kuimarisha sekta ya kilimo kisasa na kwa maendeleo, kwa maana kwa uendelevu sustainable, kama alivyosisitiza Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati akihutubia Bunge kwa mara ya kwanza.